Kama ni uongo, wewe mara ngapi umemtumia message na kujibu?
Kwa huyu jamaa ameacha kumsumbua au mpaka kesho?
Simu zako ngapi ukipiga? Mama mtu ndo bado anamtaka sasa, sijui kama anataka aendelee naye au anataka nini.
Sijamtafuta, ni muda, ni muda.
Sikia bro, mara mwisho kukutafuta lini?
Mara mwisho ni juzi.
Mara mwisho kumtafuta juzi.
Sijamtafuta kaka, sijui.
Tumefumania lini? Sawa, nionyeshe tarehe ya mwisho kuwasiliana na huyu. Juzi hujamtafuta unasema. Eh? Tuangalie tarehe au tuachane naye?
Tajua wenyewe, mimi sijui.
Ah, Mama Junior sasa hapa unakosea. Hiyo unakuwa kama na jeuri. Wewe pia umekosea na unaendelea kumtafuta huyu jamaa.
Oh, fine. Naomba subiri, Ivan, subiri, hata kama msaidie baba naye una akili, sitaki hata kumuona mbele yangu.
Kama huyu jamaa asingekuwa na roho ya kusema amsaidie ndugu yake. Nataka hivi. Ah, sio hivyo. James pia
Nani nyumbani kwangu marufuku kuja. Nenda kumwagia hata maji ya moto.
sio hivyo. Ah, hiyo hamna, unakosea. Unakosea. Sikia Mama Junior. Nataka tu nimalize kwamba wewe na huyu nani alianza kumkosea mwenzake?
Lakini yeye ndo chanzo.
Sawa, wewe huyu chanzo. Nani alianza kumkosea mwenzake?
Mimi na makosa, si ndio?
Haya, nakuomba muombe samahani.
Ngumu kwangu.
Huwezi kumwomba samahani. Kumbuka na wewe ulimkosea. Muombe samahani Mama Junior.
Ndo akanichiti na rafiki yangu.
Kwani wewe ulimchiti pia na rafiki yake au?
Sababu huwezi amini, mimi mara zote wanakutana. Mimi ile pisi sikuwa hata na appointment nayo wala sikuwa hata na uhitaji wa kuwa nayo wewe dada.
Kwa hiyo mwangu ni kuomesha.
Mimi nilifanya tu forensic kwa sababu ili na wewe ufeel by the way mimi nilipokuwa na feel kile kitu. Umeona? Na ndio maana hata siku ile Fina alikuwa anakujibu forensic, alikuwa anakujibu popote vile alivyokuwa anajisikia, kwa sababu mimi niliweza kumgusia moment lakini sikuweza kumueleza moment ni inamhusu mtu fulani na kitu fulani. Umeona? Kwa sababu unapozungumza na mtu aweze kusaidia kitu chako, kama unataka asijue ndani wako lazima umueleze ile ile moment, lakini unaeleza kwa utofauti ili aweze mtu kufanyeje.
Mimi naona tumalize hapa, kiza kinaingia sasa. Mama Junior, muombe samahani basi. Wewe si ndio ulianza kukosea. Muombe samahani kwa kuwa ulikuwa kwanza kukosea, afu naye atakuomba samahani tuyamalize, urudi nyumbani Makongo, ulee watoto. Hivi unajisikiaje umri kama huu unarudi tena nyumbani Kimara, unaishi na wazazi na una mtoto? Ndio ni kwenu kwa wazazi wako, lakini lazima uwe na standard fulani. Muombe samahani mwanaume wako, muyamalize. Wote mna makosa. Yeye ana makosa na wewe una makosa.
Samahani.
Ah.
Mimi nadhani bali yeye tumalize kipindi, ila by the way, kwa sababu ujumbe ushamfikia. Kama akiamua kurudi kuwa na mimi ataweza kunipigia simu namba, kwa sababu mimi tangu ile siku actually napiga sana simu au koti message natuma sana hajibu. Umeona? Nilitaka niweze kushare naye hii story before sijaja kwako, lakini ndo kama hivyo. Inawezekana ningemwambia yeye angeweza kunielewa na swala tusingeweza kufika mpaka hapa. Lakini kwa sababu hata simu akawa okoti, nikawa nawaza nampata vipi nafanyaje, nikasema kwa sababu wewe pia tena nilikutafuta na Instagram ndo comment mimi ambako tukaweza kuwasiliana. Umeona? Hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani tumalize kipindi, kama ni mtu ambaye atakuwa na uhitaji na mimi atanitafuta.
Mimi naamini yeye mwenyewe pia anajutia aliyofanya na yanamsuta na anakupenda, kwa sababu nimemwambia kwambia kupendi hawezi. Umpendi. Kama umpendi mwambie tu ajue umpendi, mbaki mnalea mtoto. Umpendi? Basi muombe samahani kama unampenda.
Samahani.
Ya. Mtazamaji, ngoma imeshakuwa ngumu. Sasa brother, una neno gani la kusema kati yao labda kwa ufupi?
Mimi nachowashauri labda wasameane, maana mimi dem sina time naye tena. Alafu ukiangalia ni demu wa mshikaji. Umesikia bwana?
Da.
Lakini actually nampenda sana Mama Junior. Mimi nadhani tu hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mahusiano. Alafu
Mama Junior, msamehe basi, kia wewe muombe samahani yeye. Kwa kuwa labda yeye anaona ngumu kujishusha, wewe jishushe, muombe samahani. Muombe. Muombe samahani, yani ya very romantic tu yamalize.
yaani kiuhalisia
Ikiwezekana leo hii akamchukua mtoto mrudi nyumbani, muombe samahani, muombe samahani.
yani no, yani hapana, yani kiuhalisia inatakiwa niombe samahani. Unajua nini?
Sawa, lakini na wewe ulikosea.
Ndio, mimi nakumbuka siku ile, mimi baada ya kujua kwamba ndio kwamba kitu kishakuwa active, niweza kumjaribu, nilimfuata sana, nilimkimbilia sana, niweza kuongea naye sana, niliongea naye kinoma kwamba amesimamia msimamo wake.
Muombe samahani wewe.
Mimi ninachohitaji sio mimi tena, ni uhitaji wake yeye.
Sawa, sawa.
Mimi nipo active na nampenda sana, siwezi kumlazimisha man.
Kwa kama hahitaji
Kama anaona kwamba huko alipo anapata furaha sana kuliko kwangu, au tu mimi nitahitaji vitu kuhusu mwanangu, mimi nitaweza kumaintain, ila ni vizuri sana, ningependa sana aweze tukupiga moyo konde aje tuweze kumlea.
Mama Junior, upo tayari kusameheana nao tuondoke?
Si nimeomba msamaha.
Au umeomba msamaha? Basi sikia, tufanye kitu kimoja. Njoo Mama Junior, njoo. Blaza njoo.
Na matatizo ya miguu.
Eh?
Na matatizo ya miguu.
Una matatizo ya miguu, basi sikia.
Hayupo wapi?
Njoo, njoo, kaka njoo.
Ongeeni wawili hapa. Waache tuache waongee wawili. Sisi ndio tukae hapa. Tuache waongee wawili. Sasa mimi nataka kidogo umbea watazamaji wangu waupate. Kwa hiyo kama mic nini kae hapa. Muongee hapo Mama Junior. Sogeeni muongee, ongeeni.
Unajua nakupenda sana. Najua siku ile ulijisikia vibaya sana ukaondoka ukakimbia nyumbani, lakini sio suluhisho la mimi na wewe kukaa mbali. Jua sisi bado sisi tuna hazina, tuna kiume tumekileta. Utanikasirikia mpaka lini? Utaweza kumlea mwenyewe mwanao?
Kwa hata kama mimba Junior nilikukosea, ndo kama naweze kulipiza ubaya.
Kwa hiyo ulitaka mimi nifanye nini?
Au kutafuta njia nyingine, kama uchiti na rafiki yangu.
Kwa hiyo naye sio rafiki yangu tena, unajua ni way back man, nimemsaidia vitu vingi. Yaani bora hata angekuwa ni mtu ambaye mimi ndo ananisaidia, labda unaona mwanaume wangu hana kitu anapata kwa mtu fulani, lakini mimi ndo namsaidia mtu, anaweza kushare idea zangu nyingi, anafanya kazi zake nyingi, mimi ndo nampa. Serious mwanamke wangu. Lakini wale nilole mimi nimefanya hivi kama ulivyoviita Ivan, mimi ndo kabidi nifanye hivyo kwa sababu kuonyesha kwamba sote ni wakosefu. Hata watazamaji hao watu ambao mkuja kushare nao, kwa sababu sasa hivi tunaongea na watazamaji tena. Umeona? Ndio kuja kushare nao. Kila mtu anakosea kipenzi changu. Mimi nadhani tumenisamehe mamangu. Karudi. Nakupenda sana.
Sawa, samahani, sitarudia tena.
Kweli. Ah, mimi nakupenda sana mke wangu.
Kwenda pia.
Da. Ndiyo tumeweza kuzungumza, naona mimi fresh, mimi naona mbaya.
Vipi ameisha? Naona mikumbatio. Mama Junior vipi? Bwana Mama Junior anachekelea. Wewe una neno gani labda kwanza? Maana wewe jamaa ndo kiruhusu.
Eh? Yaani mimi nashukuru kwa kuwa wamerudiana tena, nadhani na mimi siwezi kuangalia tena kwenye ndoa yao, na Mama Junior nadhani muelekeze kwamba asije akafanya ili tena kurudia. Unajua mapenzi anaoomba mwanangu. Eh.
Mwanangu sema una utu sana, umemnani sana mwenzako.
No, unajua utu unakujaje? Kwa mfano kama mimi, wewe ungejua mimi na date na demu wako, ukanifuata ukaniletea shari. Binafsi, hata kama nilikuwa na siwezi kuleta shari. Lakini kama umenifuata ukaweza kunieleza moment kwamba ni 1 2 3 kwamba lakini mimi pale bado nina uhitaji. Wewe kama una uhitaji basi fanya hivyo afu umeona, unajua sisi ni wanaume, kuna namna inabidi tuweze
Kwa hapa Mama Junior mnakubaliana fresh. Mtazamaji, mimi naitwa Ivan 17. Kwa hapa inakuwaje kurudi nyumbani unarudi lini sasa?
Mimi nadhani yani yeye kama si yupo nyumbani bado kwa akae hata siku kadhaa atakapohitaji aje nyumbani, kwa sababu mimi nini, yani nampa amani na uhuru, kwa sababu unajua situation akili yake bado haijakuwa active. Kwa hata kama nikiwa naye bado tu kuna vitu, kwa mimi tu nitampa tu muda akae nyumbani, nitakuwa naenda kumuona na nini.
Kwa hapa maana yake mtatoka wote, utaenda kumuona mtoto.
Ya, nitampeleka hadi nyumbani, nitampeleka hadi nyumbani.
Bana, mimi naitwa Ivan 17 the one and only. Nilikuwa na huyu jamaa hapa Shadi, yule ambaye tulimfumania kule Mwananyamala Manjunju, lakini pia Mama Junior hapa.